Bwana mzee wangu ndani ya Mkwakwani Tanga.
Tumekuja. Tumekuja na tutaondoka na furaha.
Bwana saizi una raha kweli, yani kila nikikuona tabasamu na uso una nuru.
Sasa Simba si nzuri ndugu yangu. We Simba ina Chama. Simba ina Libasege. Simba ina Anicet Oura. Simba ina Elia Mpanzu. Kwani ukose raha bwana?
Hapo katikati uliacha kusafiri, lakini kuna viwanja mikoani sijakuona.
Sasa unajua kazi, sio kazi unakuwa ngoja enda kwa sababu ya kazi. Lakini hii Simba yetu, Simba inatupa raha, Simba inatupa burudani. Afu Simba ni timu ambayo haidaiwi. Simba hata ikachana mchezaji wake haidaiwi.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa tofauti na wenzetu. Mimi mara ya mwisho tulienda PMTV. Umeelewa? Kufika pale mimi nikawaambia jamani, Yanga wamemwacha Dumbia. Lakini Dumbia mimi akamenipigia simu kwamba hanadai, hajalipwa. Mimi watu wakanitukana, wakaniona mimi chizi sijui nini. Leo hii baada maka ilikuwa mwezi wa kwanza. Leo mwezi wa ngapi huu wa tano? Wamefungiwa kusajili kwa sababu ya Dumbia.
Lakini sasa madai si kawaida.
Nasema vipi? Kipindi kile mimi nawaambia bwana Dumbia akanipigia simu hajalipwa hela yake, wakanitukana. Leo hii Dumbia ndo kasababisha leo Yanga amefungiwa hawasajili.
Simba haina madeni.
Na nani sasa unadaiwa Simba? Simba wewe kamuulize Fadu unadai? Kamuulize mchezaji gani alioachwa? Mukwala kamuulize bwana Mukwala unadai?
Lakini licha ya yote Yanga wako juu yenu.
Leo tunarudi kileleni. Leo hapo kocha tunampiga hizi.
4
Ili nilikuwa Pangani, wazee wa Pangani wameniambia kwamba goli hizi.
Goli 4.
Wazee wa Pangani. Pangani Tanga huko Pangani nilikuwepo, nimetoka kwa asubuhi ndo nimeingia. Wameniambia goli 4. Sina wazee wa Pangani hawezi kuwa waongo.
Coast naye yuko vizuri saizi.
Bwana wewe Simba hii hapa.
Maana wanasema kukutana na Coast ambaye hataki kushuka daraja ni hatari kuliko kukutana na timu nyingine yoyote.
Mimi nakwambia vipi? Simba hii unavyoiona hii. Sasa hivi Uingereza nani bingwa si Arsenal? Sasa yule bwana Arsenal yule umtie ndani ya KMC pale. Ndani ya uwanja wa KMC Complex pale umtie bwana Arsenal si bingwa? Anakula 4. Ndio nakwambia kweli. Hii Simba sasa hivi unavyoiona kwa sababu kule ngoja, kwa sababu nakwambia unakuta pembeni kuna Libasege, pembeni unakuta nani Anicet Oura, unamkuta ya Mpanzu, unamkuta Chama hapa. Umeelewa? Unasogea hapa kidogo unamkuta Neo Maema, unasogea tena kidogo unamkuta Kagoma. Wewe bwana.
Hapo benchi kuna nani hapo?
Benchi yuko na nani? Kina Luemba wako nje hapo, utamkuta kuna mwalimu yuko nje, unamkuta Mosi Abrahamu yuko nje. Yaani watu kibao, unamkuta kuna huyu beki nani huyu? Hapo huko pembeni unakuta Kibabage, huko pembeni sasa hivi unamkuta Duchu. Wewe akapombe hapo si majeruhi.
Wanasema Simba hii sio ya kutegemea mchezaji mmoja.
Bana. Mimi nasema viongozi wangu walisababisha mpaka mimi nikatafuta mabomu bwana, nataka natafuta mabomu ili niondoke nao. Hivi leo kama mimi ningekuwa nimepata bomu afa nimeondoka. Hivi leo la mimi ningeionea wapi? Jamani, yani hapa Simba tokea dirisha kubwa tungeshusha vyuma hivi. Sasa sisi yani tunakuja huku Tanga huku kama tunakuja kurelax tu. Yaani bingwa tulikuwa tunachukua tukiwa na pointi michezo 15, sasa tungekuwa bingwa.
Bingwa.
Nasema hivi,
Yani ile nusu msimu tu ingetosha nyewe kwa mabingwa.
nasema Simba hii unavyoiona hii sasa hivi. Tokea dirisha kubwa yani ndio tuna wachezaji hawa. Timu hii. Umeelewa? Tokea dirisha kubwa ile ndio tulikuwa nao hawa. Tokea raundi ya kwanza tu michezo 15 ya kwanza ile. Simba bingwa.
Leo mnarudi kileleni kwa muda umesema.
Sio kwa muda.
Sasa Yanga si anacheza kesho, Yanga anakuwa bado anacheza.
Sasa ndugu yake. Yeye mwenyewe sasa ndugu yake yule. Si ndugu yake anacheza naye Singida. Kama kawaida yetu tunamaliza. Kama tulivyofanya kwa Dodoma tunamaliza na kesho.
Mnamalizaje?
Si Dodoma tulimaliza sisi.
Ile mmemaliza nyinyi?
Ile mechi Yanga ilitoka hapa, walienda kule kwa ndugu yake atapata pointi za bure. Umeelewa? Sisi tukakaa tukaiangalia ile mechi, tukaiona mechi haijalogwa. Tukuangalia tukaona mechi haijalogwa, basi tukamwambia hamna shida. Wakapiga goli, tukamtengenezea tu nani kapteni. Ngoma imekuja, akaona kama bwana anacheza nao yuko goli la, akaona kama yuko katika goli la nani la Dodoma Jiji.
Kumbe ile mechi mmeicheza nyinyi.
Nakwambia vipi? Yule akakaa akaangalia akaona goli, yani ile goli ile yeye mwenyewe kajiona kama yuko goli la Dodoma Jiji, kumbe yuko golini kwake.
Kwa hiyo naona kesho tena.
Au yule Diarra yule akatengenezewa hasira. Yule sio akili yake.
Ile kutoka kwenye mechi. Watu tuliamua. Na hii hapa kesho pia tunafanya hivyo hivyo. Pia tunamtia tena, tunamtia hivyo hivyo yani. Kama kawaida.